Kuwa rais kwa awamu moja peke yake, mtazamaji wangu, kwa sababu kulingana na vile William Samoei Ruto anazidi kupokelewa, mtazamaji wangu, kuna hii video ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii ambayo inamuonesha Rais William Samoei Ruto wakati tu aliingia Mandera, mtazamaji wangu, watu walianza kumwambia one term hata kabla hajafika, hata kabla hajaanza kuzungumza, watu wakaanza kumwambia one term. Nataka kwanza nikuoneshe hiyo video, usiseme nazungumza maneno ya uongo, mtazamaji wangu. Kwanza tazama hii video alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Ruto, utaenda nyumbani, utaenda nyumbani, ujue hivyo, utaenda nyumbani, utaenda home. Umetukujia alafu unatuweka lami kama malaya. Kwani wewe ni nani?
So mtazamaji, just imagine huyo ni rais wa Jamhuri ya Kenya, hata hajafika bado, lakini akiwa tu kwa barabara watu wanaanza kumwambia one term. Alafu niambie mtazamaji wangu, William Samoei Ruto atafanikiwa kuweza kushinda kiti cha urais kwa awamu ya pili mwaka wa 2027? Haitakuwa rahisi mtazamaji wangu hata kidogo, kwa sababu ground iko one term sana mtazamaji wangu, kwa sababu wakati William Ruto anahangaika huko, mtazamaji wangu, Mandera, nataka nikuoneshe vile Sifuna na timu yake wamekuwa wakipokelewa hapa jiji Nakuru. Mtazamaji wangu, kwanza tazama.
Hamjambo tena. Bwana asifiwe. Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Huko juu munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama Nakuru leo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Vile ndugu yangu Babu amewaambia, wanatuchorea, wanatupangia, wanatukujia, lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani? Basi na nyinyi hapa ambao mmefika, nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Asanteni sana. Bishop, nataka nikushukuru kwa mahubiri ambayo umetupatia hapa leo na umetupea changamoto sana. Mimi najua kwamba hawa wanalinda mwananchi, sio baadhi ya wale ambao wana attack kanisa. Hautasikia neno baya kutoka kwa kinywa chetu kuelekezea kanisa la Mwenyezi Mungu. Jambo ambalo linatuvunja moyo zaidi ni kwamba wale ambao walisimama kwa mgongo ya kanisa wakaingia katika uongozi Kenya hii ndio wanaongoza kutupa tear gas ndani ya makanisa, ndio wanaongoza kuharibia kanisa jina. Sisi hautatukuta kwa hiyo maneno, Bishop, na tutaitikia mwito ambao umetoa hapa. Sisi sio matajiri, lakini tunajua pia maandiko inakuambia ya kwamba sio kila pesa, sio kila mkono inahitajika kujenga madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Bishop, sisi wanalinda mwananchi tumeweka kitu kidogo hapa kwa sababu ya msingi wa kanisa lenu. Msikubali pesa chafu. Hii yetu ni kidogo lakini ni safi. Hakuna mjane tumeacha mahali akilia, hatujaibia mtu shamba yake. Hii ni ya jasho yetu sisi wenyewe kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu hapa katika kanisa hili. Naomba upokee hii kwa unyenyekevu. Asante sana. Asante sana Bishop, na tutazidi kutembea na nyinyi hata wakati ambapo mnatishwa eti msifungue milango ya kanisa kwa ajili ya viongozi wengine kwa sababu ya siasa zetu za kitofauti na zao. Msimame imara, manake nyinyi ndio mtatoa mwongozo wa jinsi ambavyo tutakomboa taifa hili. Wengi wanauliza hao wanalinda mwananchi tunafanya nini Nakuru? Na nataka niwaambie tunafanya nini Nakuru. Tumekuja kuleta ujumbe kwamba Kenya hii inaweza kuongozwa tofauti na vile ambavyo mambo iko. Hapa Nakuru sisi tunasema Wakenya wanataka kutawaliwa kwa njia za haki ikilinganishwa na misingi za kidemokrasia Na ile maadili ambayo iko ndani ya katiba yetu. Unajua kuna kijana hapa Nakuru aliuawa na jamaa wa KWS anaitwa Brian Odhiambo. Huyo Brayo, hata Kasongo akijenga hii barabara ikuwe ya ghorofa, Brayo atawahi tumia hiyo barabara kweli? Brayo ataona hiyo barabara? Tunataka tuheshimiwe kwanza, kwa sababu maadili ya kwanza kwenye katiba yetu ni kuheshimu haki za kibinadamu. Hauwezi kututawala na bado unatuua bwana, haiwezekani, haiwezekani. Ukiuliza wazazi wa Brayo, waulize saa hii wanataka hii barabara ya Rironi mpaka Mau Summit iishe ama Brayo arudi hai, watachagua gani? Watachagua Brayo ama barabara? So hauwezi kutuambia mambo ya barabara na saa ile unatuua. Tunataka tuwe hai sisi kama vijana, tuwafikie malengo yetu, pia sisi tusaidie familia zetu kutoka katika umaskini, si ndio? Wangapi wanakubaliana na hiyo? Tunataka Wakenya waishi katika nchi ambayo haina ufisadi. Mimi nilikuwa nafikiria, unajua Bishop, they tell us that there is a fuel pricing formula.
So mtazamaji, wakati William Samoei Ruto anahangaika huko Mandera kuambiwa one term, upande wa Nakuru Edwin Sifuna pamoja na timu yake walikuwa wamejaza maelfu ya maelfu ya maelfu ya wafuasi wa one term, mtazamaji wangu. So hii inafaa kumpa wasiwasi sana Rais William Samoei Ruto kwa sababu yeye sehemu nyingi ambazo anaenda anaambiwa one term, lakini kina Sifuna, kina Gachagua wakifanya mkutano unaona maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya watu wanajitokeza. Mtazamaji wangu, hii inaonyesha wazi kwamba, mtazamaji wangu, timu kubwa ya Kenya iko kwa upande wa one term na sio kwa two term, na hiyo inaonyesha wazi kwamba William Samoei Ruto anaweza kuwa rais wa kwanza Kenya kuwa rais kwa awamu moja peke yake, akasema mambo yataendelea vile anaendelea. Unajua mtazamaji wangu, William Samoei Ruto sijui shida iko wapi, kwa sababu Wakenya wengi walikuwa wanamwamini sana Rais William Samoei Ruto wakati alikuwa anaingia kwa ofisi, kwa sababu walikuwa wanasema kwamba huyu hustler huyu ambaye ameteseka, huyu ambaye ametembea bila viatu, huyu ambaye amefanyika hiyo mambo yote imefanyika akiona huyu akipata kiti cha urais hakuna vile anaweza akasumbua Wakenya. Huyu akipata kiti cha urais basi Wakenya sana sana hustlers watapona. Lakini baada ya kupata kiti cha urais mtazamaji wangu, ikawa wazi hata mtazamaji wangu, afadhali wakati hakuwa president, kwa sababu sasa hivi wakati ako president mambo ndio yameharibika tena zaidi, mtazamaji wangu, hapa nchini Kenya. So Wakenya wengi wanaamini kwamba kama hata afadhali wakati William Samoei Ruto hakuwa president, wakati wa Uhuru Kenyatta at least mambo hayakuwa yamekaza sana vile yamekaza sasa hivi. Lakini ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba kama ni mara yako ya kwanza kutazama, uchukue sekunde yako moja ama mbili ujiandikishe na familia ya Jtany Daily Politics kuweza kusubscribe na kutana na notification bell. Usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.